Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah binicmatihi tatimu salihat wa birahmatihi taghfiru sayiat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ma tata'aqabu al-awqat wal lahdat wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma, sio mwingine ni mtume wetu mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ambaye kwamba ametuwezesha siku hii ya leo tumeweza kujumuika salama na amani, si kwa ujanja wetu wala si kwa akili zetu, bali ni taufiki yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hili tuseme alhamdulillah. Tupo katika mada yetu tuliyojiandaa nayo. Mada tuliyojipanga nayo ni al-ihtikar. Nini maana al-ihtikar? Kwa kavu sio ka, ihtikar. Nini maana ihtikar? Kiswahili inaitwa kuhodhi. Kuhodhi ni nini? Wanazuoni aina tofauti tofauti wametuelezea wakasema, al-ihtikar, kuhodhi, maana yake ni kununua bidhaa na kuzificha au kuzihifadhi makusudi ili watu wakizihitaji bei yake ipate kupanda. Kuhodhi maana yake ni kununua bidhaa na kuzihifadhi au kuzificha maksudi ili watu wakizihitaji sana, wewe sasa uipandishe bei yake, ndipo muuzaji auze kwa bei kubwa ambapo kwamba anaitaka. Hiyo ndio maana ya kuhodhi, al-ihtikar. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatwambia, la yahtakiru illa khati'un, yoyote ambaye kwamba anayefanya biashara kama hii ya kuhodhi ni mtu ambaye kwamba yuko makosani, na haya ni katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa binafsi, ni madhambi ambayo kwamba mtu huyafanya bila yeye mwenyewe kujua. Swali ni kwa nini tumeamua kueleza mada kama hii al-ihtikar? Ni kwa nini? Ni kwa sababu dunia ya sasa imetangaa masala ya biashara, imetangaa masala ya kuuziana vitu, baadhi ya vitu. Sasa tukaamua kueleza mada kama hili ili kwa mtu ambaye kwamba yuko katika biashara ajue kabisa kwamba mimi kitu ninachokifanya isije nikaingia katika sehemu za al-ihtikar. Ihtikar kama nilivyoeleza, ihtikar ni kununua bidhaa na kuzificha au kuzihifadhi makusudi ili watu wakizihitaji bei yake huipandisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhu alisema, man ihtakara ta'ama, yoyote ambaye kwamba atahodhi chakula 40 yauman, tena kwa siku 40, faqad baria, Hakika mtu huyo amejiweka mbali min Allahi taala, kutokamana na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yoyote ambaye kwamba atahodhi, atafanya biashara ya alihtikar, faqad baria, hakika mtu huyo amejiweka mbali min Allahi taala, kutokamana na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine kutilia nguvu anasema, aljalibu, yoyote ambaye kwamba ataleta bidhaa, marzuqun, mtu huyo ni mwenye kuruzukiwa. Walmuhtakiru, na yoyote ambaye kwamba atafanya kuhodhi, mal'unun, mtu huyo amelaaniwa. Aljalibu ni nani na almuhtakiru ni nani? Aljalibu anasema wa innama arada aljalibu, hakika imekusudiwa huyu aljalibu, yule mwenye kuleta bidhaa. Anasema alladhi, ni yule ambaye kwamba yashtari taama, yanunua chakula, lilbai'i, kwa ajili ya kuuza, fayajlibuhu ila baladihi, alafu yaleta mpaka mjini kwake, fayabiuhu, alafu yauza. Bimaana aljalibu ni mtu ambaye kwamba yanunua bidhaa, yanunua vyakula, yanunua vitu aina tofauti tofauti kutoka nchi nyingine ama mji mwingine na kuleta katika mji wake, alafu akauza. Huyu amekuja kuleta manufaa, huyu hakuleta madhara kwa mji wake, bali ameenda kuchukua bidhaa kwa nchi tofauti tofauti na kuwaletea watu ili maendeleo yapate kupatikana. Lakini almuhtakiru, muhtakiru huyu alladhi ni yule ambaye kwamba yashtari taama, yanunua chakula, lilman'i, lakini kununua kwake huyu ananunua alafu anazificha, ananunua alafu anaweka mpaka aone kwamba kile chakula sokoni hakiko. Sasa ndipo sasa anakitoa. Sasa kama ni mchele, ilikuwa ni mchele wa biriani, sasa ndio anautoa. Kwa sababu nini? Sokoni anajua kwamba hakuna, sasa atauza kwa bei anayoitaka yeye. Waruya, hadithi iliyopokewa na Ashibi, anna rajulan, kwamba mtu siku moja arada, alitaka an yuslima ibnahu ila amali. Mtu mmoja siku moja alitaka kumpeleka mtoto wake kwa kazi, yani kwenda kumtafutia kazi. Fastashara nabii, akataka ushauri kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, akataka ushauri fi dhalika, katika jambo hilo. Akaenda akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi na kijana changu, mimi na mtoto wangu, lakini mtoto wangu huyu nataka nimpeleke aende akafanye kazi. Je, wanishauri vipi katika hili jambo la kumpeleka mtoto wangu akafanye kazi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tuslimuhu ila hunnatin yabi'u alhinta. Ushauri wa kwanza akamwambia, usimpeleke huyo mtoto wako kwa mtu ambaye kwamba anayefanya biashara ya kuuza unga, wala ila jazari, wala kwa mtu ambaye kwamba yafanya kazi za kuchinja, yani vichinjioni hizi. Jambo la kwanza ambia, usimpeleke mtoto wako katika biashara ama kwa mtu ambaye kwamba anaiuza unga, hizi ngano hizi. Alafu ya pili, ushauri wa pili akamwambia, usimpeleke mtoto wako katika biashara ya mtu anayefanya kuchinja, yani anachinja na kuuza, tunaita butcheries. Wala ila man yabiu al-akfan, wala usimpeleke kwa mtu ambaye kwamba anauza sanda. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpatia ushauri kama huu? Kwa sababu mtu alitaka ushauri kwa Mtume.
Mtume akamwambia, mtoto wako usimpeleke kwa kazi aina tatu. Kazi ya kwanza, usimpeleke mtoto wako kwa watu ambao kwamba wanauza ngano. Kazi ya pili, usimpeleke mtoto wako kwa watu ambao kwamba wanafanya kazi ya bucha. Alafu ya tatu akamwambia, usipeleke mtoto wako kwa watu wanaouza sanda. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpatia ushauri kama huu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu na kumwambia, amma alhannatu, ama huyu ambaye kwamba anayeuza ngano ama unga, fala yalqa Allah, waonaje lau atakutana na Mwenyezi Mungu, zania, hata kama ni mwenye kuzini, au shariba al-khamr, au ni mwenye kunywa pombe, khairun lahu, ni bora zaidi kwake, min an yalqa Allah ta'ala, kuliko kukutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa habsu ta'am 40 laila. Maana yake amesema huyu ambaye kwamba anauza unga ama anauza ngano, waonaje lau mtu atakufa hali ya kuwa yuazini ama atakufa hali ya kuwa yuanywa pombe, basi watu kama hawa ni bora zaidi kuliko mtu ambaye kwamba ameficha chakula chake kwa siku 40, alafu yataka kile kile chakula aje akilete sokoni akiuze kwa bei ghali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia maneno haya kumaanisha si kwamba ati kuzini ameruhusu kuzini, ama si kwamba ati ameruhusu kunywa pombe, lakini amesema kwa sababu kuzini na kunywa pombe jambo ambalo kwamba katika mtu ambaye kwamba hajui madhambi ambayo kwamba ni makubwa kushinda haya mawili Mtume aliyoyataja ni huku kuficha chakula ama kuhodhi, ama tunaita Kiarabu tunaita almuhtakiru. Hili ni katika madhambi ambayo kwamba yameshinda kuzini na yameshinda hata mtu ambaye kwamba yuanywa pombe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, waonaje mtu ambaye kwamba akakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuazini ama hali ya kuwa yuanywa pombe, basi hawa ni bora zaidi kuliko mtu ambaye kwamba amekufa hali ya kuwa amehodhi chakula. Akataja sifa ya pili, akasema ama yule ambaye kwamba ni aljazzar, bucha, akasema fa innahu, hakika huyu anayechinja, yadhbahu, huchinja, hatta tadhhaba arrahma, mpaka kiasi ya kwamba ile rahma ya Mwenyezi Mungu inamuondokea, min qalbihi, moyoni mwake. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia ushauri kwamba mtoto wako usimpeleke katika watu ambao kwamba wanafanya kazi ya kuchinja? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia? Ni kwa sababu watu wanaofanya kazi ya bucha, Mwenyezi Mungu katika mioyo yao huwa anaiondosha ile rahma, kwa sababu moyo wake huwa na ugumu kiasi kwamba anaweza akafanya lolote. Ndio akasema yule anachinja alafu anaona madamu madamu, sasa ile tasawuri mpaka moyo wake unakuja kubadilika na kuja kuwa na roho ngumu. Sasa akasema ushauri wangu tu, sika na kwamba Mtume anamkataza asipeleke sehemu, ni ushauri, anamwambia ni kama ushauri, ni kwa sababu ukimpeleka sehemu kama hizo utamfanya mwanao moyo wake utakuwa mgumu kiasi kwamba hata hatakuwa na ile kujali kuchinja chinja. Akamwambia na sifa ya tatu ambapo kwamba ndio ushauri wa tatu aliompatia, akamwambia wa amma albai'u al-aqfal, ama mtu ambaye kwamba anayeuza sanda, akasema fa innahu, hakika mtu kama huyu, yatamanna bi ummati, yatamani katika umma wangu, almaut, umma wangu ili wapate kufa, ili yeye biashara yake ifanye kufanya nini, ipate kufanya kazi. Yeye anazo sanda katika duka lake, watu hawafi, wataka Akamwambia, ushauri wangu ninaokupatia, ushauri tu nakupatia, usipeleke kwa watu kama hao wanauza sanda, kwa sababu fa innahu yatamanna li ummati, watu ambao kwamba wanauza sanda, haimaanishi kama watu wanauza sanda wanafanya makosa, la, ni ushauri tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa, akasema yatamanna li ummati, watu kama hao wanatamani katika umma wangu almaut, ili wapate kufa. Ndio bwana kama huyu akachukua mawaidha akasema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nisimpeleke mtoto wangu katika biashara ya watu wanaofanya kazi ya kuuza unga, kwa watu ambao kwamba wanaofanya kazi ya aljazar mabucha, na kwa watu ambao kwamba wanauza sanda. Basi ni ushauri ambao kwamba aliupata kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alfaqih, alfaqih amesema alhikratu, kuhodhi, an yashtari taama, ni mtu anunue chakula min misrihi, katika mji wake, wayahbisuhu, na afiche, anil bai'i, ama afunge kutokamana na au azuie kwa siku kadhaa, alafu aje auze kwa bei anayotaka. Walinnasi, na watu, hajatun ilaihi, watu wanahitajia kitu kama hicho, lakini yeye amekificha. Watu wanatafuta sokoni, watu wanatafuta ngano, watu wanatafuta mchele, watu wanatafuta maharagwe, lakini yeye ameaficha kwa muda fulani, ili sokoni yakimalizika sasa yeye ndo aje afanye nini, alete sasa auze kwa bei anayoitaka. Huyu ndio alihtikar. Fahadha, basi huku huwa alihtikar, huku ndio kuhodhi. Alladhi naha anhu Rasulullah, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza nayo. Wa amma, na amma idha dakhala lahu ta'am, ama akiingia na chakula min dhiyaihi, akitoa shambani mwake, ametoa shambani kwake chakula akakileta nyumbani kwake, au juliba min misrin akhar, au akaleta katika mji mwingine, fa innahu la yakunu ihtikar, huku haiwi ni ihtikar, kwa sababu mtu kama huyu amechukua chakula shambani kwake alafu akaleta pengine katika mazao, amelima mahindi, amelima maharagwe, akatoa shambani kwake akaleta nyumbani kwake, akaweka mpaka pengine yakauke, alafu ndo akamua auze sasa. Lakini kama kutakuwa na madhara katika biashara hili, basi itakuwa ni kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema kama mtu amechukua mzigo kutoka mji mwingine tofauti, amenunua maharagwe pengine Nairobi ama amenunua kwingine pengine Ulaya, basi mtu kama huyu haitwi kama ni almuhtakir, bali huyu anaitwa aljalibu. Huyu ni mtu ambaye kwamba yualeta faida, kwa sababu ili watu wapate kufaidika, aleta vitu ambavyo kwamba ni latest, watu wapate kufaidika na yale ambayo kwamba yameletwa mambo mapya. Walakin, lakini lau kana linnasi ilayhi hajatan, lau kama watu wanahitajia kitu kama kile, ameleta kutoka nje, alafu yeye kakificha akakiweka kwa muda maalum. Lau watu, Alfaqih anasema lau watu watakuwa ni wenye kukihitajia kitu kama hicho, fal afdalu an yabi'ahu, basi ni bora zaidi kwake akiuze. Wa fi imtinaihi, na katika kukizuia kwake, an dhalika, katika jambo hilo, yakunu masian, huwa ni katika jambo ambalo kwamba ni katika tabia mbaya, lisui niyatihi, kwa uovu wa nia yake, wa qillati shafaqatihi, na uchache wa huruma yake, lilmuslimina, kwa ajili ya Waislamu. Fayambaghi, basi yatakikana. Alafu akaendelea akasema, fayambaghi, yatakikana, an yajbura, Almuhtakiru, afungwe ama alazimishwe yule mwenye kuhodhi, ala mabii taam, katika kukiuza chakula hicho. Maana yeye ameleta mzigo kutoka nje, alafu kakileta mjini kwake kakificha. Mwanazuoni anasema ni bora zaidi kwake akiuze, lakini kama akikizuia, basi ni kwa sababu huyu amekosa huruma kwa Waislamu na amekosa masikitiko kwa Waislamu wenzake. Akasema basi ni bora alazimishwe kukiuza. Fa in imtanaa min dhalika, basi akizuia katika hilo, fa innahu, katika basi mtu huyo yuaziru, atafanyiwa ta'zir, wa yuadhibu, na atapewa adabu. Waruya hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na watu wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini usiende sokoni ukazungumza na watu wakatufanyia takhfifu hizi biashara zetu? Sababu biashara sasa zimekuwa na bei ghali, biashara sasa hazishikiki. Kwa nini usiende ukazungumza na wale watu wa sokoni? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, ana la usairu, mimi si mtu ambaye kwamba naipandisha bei, mimi si mtu ambaye kwamba nafanya maisha yawe ghali. Akasema fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa almusairu, yeye ndiye mwenye kufanya maisha yetu yawe ghali ama maisha yetu yawe rahisi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alghalau warrakhsu, bei kuwa ghali ama bei kuwa chini, jundani, hao ni wanajeshi wawili, min junudillahi ta'ala, katika wanajeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ismu ahadihima, jina la moja kati ya hao wanajeshi wawili anaitwa Arraghba, alafu wasmu al-akhar, ama jina la jeshi wa pili anaitwa Arrahba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, fa idha arada Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu lau akitaka, an yurakhisahu, ili apate kuyafanya maisha yawe bei ya chini, kadhafa rahba, Mwenyezi Mungu hutia hofu fi qulubi rijali, katika nyoyo za watu. Fa akhrajahu, basi wakawa ni wenye kutoa, min aidihim, katika vile vilivyomo mikononi mwao, farakhsa, basi maisha yakawa ni rahisi. Wa idha arada Allah, lakini Mwenyezi Mungu akitaka, an yaghliba, apate kuyafanya maisha yawe ni yako ghali, kadhafa arraghba, Mwenyezi Mungu hutia tamaa katika nyoyo za watu, fi qulubi rijali, katika nyoyo za watu, fayahbisuhu fi aidihim, ndio wakawa ni wenye kuzuia, wakatoa bei ya juu zaidi. Aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha maisha ya mwanadamu isipokuwa wanadamu wenyewe wao wenyewe ndio ambao kwamba wanabadilisha maisha yao kupitia wao binafsi. Mifano ya halisi ya leo. Halisi ya leo tukiingia mathalani sokoni ama tukija katika maisha yetu ya mandharia, watu wenyewe binafsi ndio wanaobadilisha maisha yao. Ukiingia sokoni, watu tamaa zikiwaingia ndio bei hufanya nini? Hupanda ghali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia hadithi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa, Mwenyezi Mungu ana wanajeshi wawili. Jeshi wa kwanza akamuita Ar-Raghba, jeshi wa pili akamuita, jeshi wa kwanza akamuita Ar-Raghba, alafu wa pili akamuita Ar-Rahba. Akasema Wa kwanza ambaye kwamba ndiyo arraghba, akasema yule mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtupa kwa watu ambao kwamba maisha yao binafsi walitaka maisha yawe rahisi, lakini kwa watu ambao kwamba wamejawa na tamaa, ndio Mwenyezi Mungu humleta huyo mwanajeshi wa tamaa. Wa dhukira fil khabar, hadithi imetajwa katika hadithi nyingine, anna abida, kwamba mtu ambaye kwamba alikuwa akifanya ibada, min ibadi Bani Israila, katika waja wa Bani Israila, marra, siku moja alipita, ala kathibin min arramli, alipita kwa kimlima ambacho kwamba ni cha mchanga, mlima mkubwa wa mchanga. Fatamanna fi nafsihi lau kana daqiqa, mtu kama huyu alitamani angalau ule mchanga ama mlima wa mchanga ugeuke uwe unga. Faashba'u bihi Bani Israila fi majaati asabatuhum, ili apate kuwashibisha watu ambao kwamba wanapigwa na njaa katika Bani Israila. Yaani mtu mmoja katika Bani Israila alipita sehemu akaona kimlima cha mchanga, alafu akauangalia ule mlima akatafakar, akatasawur, akasema natamani angalau huno mchanga ungebadilika uwe ni unga, alafu ukabadilika uwe unga, huno mchanga, huno unga nipate kuwalisha wale ambao kwamba wanapigwa na njaa katika Bani Israili. Fa auha Allah ta'ala ila nabiyyi fihi, Mwenyezi Mungu akampelekea wahi kwa mtume ambao kwamba alikuwa ndani yao. Ujumbe nini? Qul li fulani, mtume ambao kwamba ameletwa wahi akaambiwa kwamba nenda ukamwambie fulani bin fulani, inna Allaha ta'ala, kwamba hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad aujaba laka min al-ajri, hakika Mwenyezi Mungu tayari ashakupasisha wewe, amekupatia ujira kulingana na kile ulichokifikiria. Ma lau kana dakika, hata kama haikuwa ni unga. Fatasaddaqat bihi, na ili upate kutoa sadaka, kwa sababu tasawuri yako na fikra yako ulitamani angalau kutoa ule unga, lakini Mwenyezi Mungu hakuwafikia, hakupatia uwezo, lakini kwa kuwa wewe umetamani, lakini Mwenyezi Mungu amekupatia ujira mmoja. Yani akipendelea annahu lamma nawa niyatan hasana, wakati alipotia nia tena akatia nia mzuri, aatahu, Mwenyezi Mungu alimpatia al-ajra, ujira, bihusni niyatihi, kwa uzuri wa nia yake, wa shafaqatihi, na huruma yake, ala almuslimina, kwa Waislamu, wa rahmatihi lahum, na rehma zake kwa umma. Hii kwanza kisa hichi chatufundisha wewe lao, hata kama ukifanya biashara, hata ukiwa wauza kwa bei aina tofauti tofauti, kwanza ni lazima uwe na huruma kwa Waislamu wenzako, kama bwana huyu alivyokuwa akitamani. Yeye ametamani, hakutoa sadaka wala hakufanya, lakini biniyatihi alhasana, kwa ile nia yake mzuri, Mwenyezi Mungu alimpatia jema moja. Na wewe lau ukiwa na nia mzuri na huruma katika biashara yako, basi Mwenyezi Mungu atakupatia ujira kama alivyompatia ujira huyu mtu. Fayambaghi lilmuslimi, yatakikana kwa Muislamu an yakuna mushfikan, awe ni mwenye kite, rahiman, mwenye sikitiko, ala almuslimina, kwa Waislamu. Wadhukira, na kumetajwa, anna rajulan, kwamba mtu jaa ila Abdillahi ibn Abbas, alikuja kwa Abdillahi ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Faqala lahu, akasema kumwambia Abdillahi ibn Abbas, ausini, niusie.
Yani bwana mmoja alikuja kwa Abdullah ibn Abbas atakawasia kwake. Faqala lahu Abdullah ibn Abbas, akamwambia usika bisittati ashya, mimi usia wangu wa leo nitakaokupatia, nitakupatia wasia sampuli sita. Akamwambia awaluha, ya kwanza ambao kwamba wasia wa kwanza nitakaokupatia, yaqinul qalbi bil ashyai allati takaffala Allahu laka biha, kwanza ni uwe na yakini ambao kwamba yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amesha kupangia nayo, watafakkur, na uwe na tafakkur fil akhira, katika akhira yako. Hiyo nasiha yangu ya kwanza, uwe na yakini, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari amehukumu kwamba mimi nitakufa, ni uwe na yakini kwamba mimi nitakufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba riziki yako iko. Ni yakini yako basi uwe na nini? Na yakini. Uwe na yakini kwamba baada ya wewe kufufuliwa utahesabiwa, basi yakini yako iwe pale pale kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tayari ashakupangia nayo, basi hayo usiwe na kinyume nayo. Kwambia usia wangu wa pili nitakaokupatia, biadai alfaraidhi liwaktiha, utekeleze swala za faradhi tena kwa wakati wake. Hiyo ni wasia wangu wa pili. Wasia wa tatu akamwambia, nitakaokupatia wasia wa tatu, bilisani ratbin fi dhikrillahi taala, ulimi wako hata kama utakuwa na shughuli zitakushughulisha vipi, lakini ulimi wako uwe ni majimaji katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu dhikran kathira. Basi wasia watatu alimpatia Abdullah ibn Abbas, akamwambia ulimi wako uwe ni majimaji katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wasia wa nne nitakupatia, la tuwafiq shaitan, usiafikiane na sheitani, bimaana usikubali vitimbi vya sheitani vikuvamie. Fa innahu hasidun lilkhalqi, huyo sheitani ni hasidi kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Usikubali kuungana naye, usikubali kabisa kuwa rafiki naye. Ama bwana mmoja, siku moja, kisa kimoja, bwana mmoja alitoka kwenda kuswali usiku. Tena bwana mwenyewe alikuwa ni kipofu, alijitengeneza kwenda kuswali. Kufika katikati ya barabara akaanguka kwa shimo la maji. Ibidi huyu kipofu akarudi tena mpaka nyumbani. Mara ya pili akabadilisha nguo yake ili apate kufanya nini? Kwenda akaswali swala ya jamaa msikitini. Akaanguka tena kwa lile lile bonde, akachafuka. Mara ya tatu akarudi tena, akaenda akabadilisha nguo. Lakini mara ya tatu, ajabu, sheitani alikuja akamshika yeye mwenyewe mkono, alafu akamwambia, kampeleka mpaka karibu na msikiti, alafu akamwambia, mimi ni sheitani. Sasa huyu bwana akajiuliza, akamwambia, wewe kama ni sheitani, mbona umenishika mkono na kunileta msikitini ili nipate kuswali? Sheitani akamwambia, kwa sababu mara kwanza yule aliyekuangusha mara kwanza na mara ya pili ni mimi mwenyewe, lakini ajabu niliyochelea mimi, niliogopa kwanza. Mara ya kwanza nilivyokuangusha, Mwenyezi Mungu amekusamehe wewe madhambi yako. Mara ya pili nilivyokuangusha, Mwenyezi Mungu amekusamehe, amesamehe madhambi yako na watu wako wa nyumbani. Niliogopa mara ya tatu nikikuangusha asije akasamehe madhambi ya dunia mzima, na ndio sababu nimekushika mimi mwenyewe mkono nikakuleta mpaka msikitini. Hii kwanza ni kumaanisha kwamba sheitani ni hasidi, hasidun lilkhalqi, ni hasidi kwa viumbe. Yani yeye huwa hataki mara nyingi kumwona mwanadamu 24 hours yeye afanya ibada. Sasa wasia wa nne Abdullah ibn Abbas aliopatia Huyo bwana alikuja kumuuliza akamwambia, la tuwafiki shaitani, usikubali kuwa rafiki ama usikubali kuwa na mafungamano na vidini vya sheitani. Fa innahu hasidun lilkhalqi, huyo sheitani ni hasidi kwa viumbe. Alkhamisu, wasia wa tano, la tuamir dunya, usiijali sana dunia, yani usipatie kipaumbele hii dunia. Fa innaha, hakika hiyo dunia, tukharibu akhirataka, itakuja kukuvunja ama itakuja kuharibu akhira yako. Usipatie sana kipaumbele dunia, hakika hii dunia itakuja kuharibu akhira yako. Wasia wa sita akamwambia, antakuna nasihan lilmuslimina daiman, uwe ni mwenye kupatia naswaha kwa Waislamu daima. Ukipita kuliani uwe wapatia naswaha, ukienda sokoni uwe wapatia naswaha. Antakuna nasihan, uwe ni mtu wa kutoa naswaha mara kwa mara, lilmuslimina. Ukiwa na sifa hizi sita, basi huu ndio wasia wangu wa leo. Alafu nasiha ambayo kwamba alitaka kutoa mwenye kitabu akasema, yambaghi lilmuslimi, yatakikana kwa Muislamu an yakuna, awe min alamati saada, miongoni mwa alama za wema, ihda ashara khiswala, alama 11. Akaanza kutaja akasema, nasiha ya leo ili mpate kuondoka nayo. Mwenye kitabu akasema, sifa ya kwanza ambayo kwamba utaka kujivisha na sifa za watu wema, an yakuna zahidan fi dunia, uwe ni mwenye zuhudi vile vilivyomo katika dunia, raghiban fil akhirah, uwe ni mwenye kujipendekezesha sana katika kuitafuta akhira. Kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, izhad fi dunya wazhad fima inda nnas, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, penyongo yale yaliyomo ndani ya dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnas, na upatie nyongo yale ambayo kwamba yamo katika watu, yuhibbaka nnas, watu watafanya nini? Watakupenda. Bimaana wewe ukiwa na zuhudi, yale ambayo kwamba yaliyomo katika watu, yale ambayo kwamba yaliyomo katika dunia, basi wewe utakuwa na mapenzi ya watu wawili, utapendwa na watu na utapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, antakuna, iwe himmatuhu, himma yake mara nyingi alibada wa tilawat alquran, himma yako iwe ni katika kufanya ibada na iwe ni katika kuisoma Qur'ani mara kwa mara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani, yati yauma alqiyama shafi'an ashabi, itakuja hiyo siku ya Kiyama itakuwa ni shifaa kwako wewe, itakuwa ni yenye kukushifaia. Sifa ya tatu ambayo kwamba ametuambia tujipambe nayo, qillatul qawli, uwe ni mchache wa kuzungumza, usiwe ni mtu ambaye kwamba kuzungumza maneno mengi porojo. Uwe qillatul qawli, zungumza maneno machache lakini yenye kufanya nini? Yenye kufaidisha, kila mmoja apate kufaidika. Sema qillatul qawli fima la yahtaju ilayhi, zungumza maneno machache lakini maneno yenye kufaidisha watu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-Isra, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Wa qul, sema kuambia hawa waja wangu, liibadi yaqulu, waseme allati, yale ambayo kwamba hiya ahsan, waseme yale ambayo kwamba ni mazuri zaidi. Sifa ya tatu ambayo kwamba ujipambe nayo, qillatul qawl, uwe ni mchache wa kuzungumza. Sifa ya nne, an yakuna muhafidhu ala salawati khams, uwe umezihifadhi hizi swala tano. Ukiwa ni mwenye kuzihifadhi hizi swala tano, basi wewe tayari umesimamisha dini yako, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ni lazima uwe ni mwenye kuzihifadhi hini swala tano, kama mwenye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia as-salatu imaduddin. Yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuisimamisha swala, basi hakika mtu kama huyu ameisimamisha nini? Dini yake. Alkhamisa, sifa ya tano ambayo kwamba ni sifa ya watu wema, an yakuna wara'an fima qalla au kathura, iwe ni mtu ambaye kwamba amejichunga, iwe ni kichache au ni kingi. Umejichunga na nini? Min alharami washubahati, umejichunga na kujiepusha na mambo ya uharamu na shubha shubha. Ukijipatia na sifa kama hii, wewe saa zote katika sehemu za uharamu hauko, sehemu za makamari hauko, sehemu za hauko. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wattaqullaha la'allakum tuflihun. Lao mtajipatia na sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu katika sehemu za uharamu haramu, wewe hauko sehemu hiyo, basi Mwenyezi Mungu anakuambia hakika wewe utafaulu. Sifa ya sita akasema antakuna suhbatuhu ma'a salihina, urafiki wako uwe ni pamoja na watu wema. Usiwe rafiki na watu ambao kwamba si wema. Tafuta rafiki ambaye kwamba ni mtu mwema. Tafuta rafiki ambaye kwamba swala zake mara kwa mara, yeye ni mtu ambaye kwamba anakupatia nasiha nzuri. Akwambia rafiki yangu, twende msikitini tukaswali. Rafiki yangu waonaje kesho tukafunga Jumatatu? Rafiki yangu waonaje usiku tuamke twende msikitini tukaswali qiyamul layl. Rafiki, kuwa ni mtu ambaye kwamba umeshikamana na marafiki ambao kwamba wanakupatia nasiha, lakini epukana na rafiki ambaye kwamba wakati wa swala anakwambia twende tukacheze boli, wakati wa swala anakwambia twende tukaangalie ligi leo, leo ni Man U na Arsenal, leo twende tukaangalie. Epukana na rafiki kama huyo. Sifa ya saba, ayakuna mutawadhian ghaira mutakabbirin, uwe ni mwenye kunyenyekea. Jipatie sifa na ya atawadhu, lakini usijipatie na sifa ya ukibri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, yoyote atakayekuwa na tawadhu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpandisha daraja, Mwenyezi Mungu humuinua daraja, lakini sio kujipatia na sifa ya kibri. Wathamina, na sifa ya nane, an yakuna sakhiyan karima, uwe ni mtu ambaye kwamba ni mpaji, alafu uwe umejipatia na sifa ya ukarimu. Sakhiyan karima. Ukijipatia na sifa kama hizi, utakuwa ni miongoni mwa watu wema. Sifa ya tisa, an yakuna rahiman bi khalqi llahi ta'ala, uwe ni mwenye sikitiko kama tulivyoeleza katika sifa ya watu aina tofauti, kama yule bwana aliyopata ujira mmoja kwa sababu tu ya ile nini, sikitiko, kuwaonea huruma watu wanaoteseka katika Bani Israila, akasema natamani na mimi huu mchanga ugeuke uwe chakula angalau ye kujipatia tu na ile sifa ya uhuruma. Basi lazima na wewe ujipatie na sifa ya kuhurumia viumbe vya Mwenyezi Mungu, iwe ni hayawani ama binadamu, uwe na sifa ya huruma. Ukijipatia na sifa kama hii, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale ambao kwamba watajipatia na sifa ya huruma, basi Mwenyezi Mungu atawapatia, atawarehemu zaidi. Sifa ya 10, an yakuna nafi'an lilkhalqi, uwe ni mtu ambaye kwamba ni manufaa kwa viumbe. Usiwe ni mtu ambaye kwamba ni vikwazo, uwe ni manufaa, watu wanafaidika kwako wewe, an yakuna nafi'an lilkhalqi, uwe ni mtu ambaye kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa aqimul wazna bilqisti wala tukhsiru annasa ashya'ahum, uwe ni mtu ambaye kwamba katika wizani zako, katika biashara zako, Huwapima vitu kwa usawa. Ukipima wizani kama ni kilo 1, basi upime kwa usawa, usiwe ni mwenye kupunja, usiwe ni mwenye an yakuna nafian lilkhalqi, uwe ni manufaa, uwe kila mmoja awe anasema mashallah fulani, mashallah. Watu wote hawatakupenda kwa sababu huwezi kuridhisha kila mmoja, lakini wewe ujitahidi uwe ni katika nafian lilkhalqi. Halafu sifa ya mwisho tufunge darasa letu, an yakuna dhakiran lilmauti kathira, uwe ni mtu ambaye kwamba utaukumbuka umauti mara kwa mara, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukthiru, zidisheni dhikra hadhimi ladhati, hebu zidisheni kumkumbuka huyu mvunja starehe. Mvunja starehe ni nani? Ni huyu mauti. Sasa tuzidishe kukumbuka, tuzidishe kukumbuka umauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lakini usipojipatia na sifa kama hizi, basi ujue utakuwa kinyume chake. Ukijipatia na sifa hizi 11 utakuwa ni katika watu wema, lakini ukienda tofauti na haya mambo 11 tuliyoyataja, basi utakuwa ni katika shakia, katika watu ambao kwamba ni waharibifu, watu ambao kwamba ni waovu. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama tumekosea basi ni taksir za binadamu, kwa sababu mwanadamu pia hukosea, na kama tumepata basi Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya ambayo kwamba tumezungumza yawe ni nyongeza katika mizani zetu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu